Wale tumezika huko madugu zetu, mababa zetu, nini yote wamelala huko. We are not fools. Si wajinga ati walikufa kwa sababu ya ujinga. It's because their day, siku yao ya kuvunwa ilifika. And I'm sure wengi wale hawakuwa wamejua Mungu kwa kaburi, kama wangeulizwa ungetaka nini nikufufue, angesema kitu moja tu, unifufue na nikujue. Only that. Hata sema anataka shamba, hata sema anataka building, hata sema anataka gari mzuri, nifufue niwe hai na nikujue na niishi na wewe Mwokozi. That's what they would say. So mi naona watu wanapigana hapa kwa vitu, kwa mambo ingine, mambo ingine. It's not important, it's not necessary. And that's why ningeomba rais, and I want this to appeal direct to my president. Wewe uliapa kusimamia katiba, kusimamia mali yetu na security yetu. Mi nakuomba hakikisha ile mapresident wengine wameshindwa kufanya. I beg you, my president, because you are the president who is there and I voted for you. Mi nakuomba hii shida ya mashamba maliza, watu wapate title deed zao. Let everybody get his own title deed. Watu wengi wanasumbuka, walinunua mashamba kwa pesa yao, lakini nao kwa sababu watu wengine wanataka kuwanyang'anya, wako na title deed, they cannot be settled in their land. This, Your Excellency, ulisimamia na ukaapa, help us to make sure that everybody has his own title. Na usibembeleze watu kwa sababu ya kisiasa. Tell everybody this land is not yours, ilinunuliwa na hawa. Let these people be settled. Na ukifika kwa Mungu, Mungu atakumbuka vile ulifanya. Many people are suffering. Kunyang'anywa pesa na wale watu connected, mashamba yao na wale watu connected, kunyang'anywa vitu na wale watu connected. Your Excellency, you swear on that. Help people to settle on their shambas. And the Minister of Lands, PS yako, minister yako, IDPs kuna mashamba yao ilibakia. Those shambas are there. Inakuliwa na watu wengine na wakora. They are not saying wanunuliwe shamba, wanasema mashamba yao ile iko, ile imebakia ulinunuliwa na serikali na haijatumiwa, hata kama ni 1 acre ama half ama plot, wapewe haki yao. Those things na kuomba, na tulizungumza siku moja na wewe kuhusu hiyo mambo. It's unfortunate ulisema hiyo mambo tukae na mtu fulani, and it's unfortunate he is sick, and you know that, Your Excellency, yeye ni mgonjwa. Please, tunamuombea apone na umpe mtu wa kumsaidia. Tuangalie mambo ya mashamba, especially Nakuru na Mombasa. Kama watu shamba yao walinunua kwa pesa yao na imekuwa invaded, let them be compensated kwa njia ya kusikizana. Land Commission iko, fanya kwa njia ya haki. Kama ni kupewa shamba alternative, wapewe shamba alternative. Hiyo ni kinonda moja utakuwa umepima sana, because people are in pain. Wazazi yao ama wajukuu wa mababu zao walinunua shamba wakawachia watoto yao, bado saa hii hawajakuwa settled. It's still a problem. Let everybody get his grave. Si watu watazikwa kwa kaburi. Let them have their grave even if it's quarter an acre. Si wanunuliwe na serikali, ile iko already, let it be implemented. Na ile watu wanasikia kwa serikali, please work on this, msaidie rais. It's not about the president himself only. Kuna county commissioner, you know things you can talk and implement. Eh? Help the president the way I'm talking. Mkituita mashamba ile mnajua iko na shida. IDP walinunua mashamba, they are not settled, they are still there. Shamba bako iko na kesi. Chief Justice ni watu yako. If the shamba was bought by the government to settle IDPs, kesi iko kotini, why can't you direct hiyo kesi ya mashamba ya IDP imalizwe within a week, a month? Wawe settled ama basi waende pahali wataenda. Itoke kwa hiyo serikali ingine ya Kibaki alifanya mzuri sana kununua mashamba na nini, haikumalizika. Ikuja kwa serikali ilikuwa former president Uhuru, haijamalizika. Ikuja kwa hii, you are the youngest president in this country. Work the way you are working. And I want to tell you, actually, bite the bullet. Talk the truth, and the truth will let you free. Don't agree kuendelea kuwa na watu Wanakuharibia. Have the ear from the people, have the eye from the people, talk with your people. They don't hate you. The people who hate you ni wale wanakuzunguka kwa sababu ya matarajio yao ya kukula na kuiba, sio kitu ingine. Mtu akikosana na system na serikali, tunataka kuingiza all the tribes, all kabila, all the region. For what? Wewe unatetea yule mtu unataka, lakini ujitetei kwa katiba. Wewe mwenyewe ujitetei kwa katiba kama Wanjiku, katiba hii inanilinda kwa njia gani? Usome, utaona haki yako. Lakini kama tu ni kuelezwa kwa Twitter, kwa Facebook na nini, mnaanza vita ambaye hamuijui hata ni ya nini. Katiba inakuambia the way of resolving the problem, njia ya kuweka kamati za kumaliza shida. And I think his president is trying. It's only ile shida yako naye kubwa, ndoto yake ile aliota kutafsiri, mwenye kutafsiriwa ndio ako na shida, lakini ndoto rais yako naye na leaders wetu ndoto wako nazo. Tuache mambo ya kufikiria ati saa hii wengine wanasema ati tufukuze wajumbe. It's too late. It's too late. Kufukuza mjumbe saa hii, hata kama ni mwizi, hata kama amekukosea.